Siku ya leo tumeweza kufungua rasmi huduma ya upasuaji wa mama wajawazito. Ni huduma hii ambayo ilikuwa bado haijaweza kufanyika katika kituo hiki, lakini mshukuru Mungu kutokana na nguvu tuliokuwa nayo leo, nikiwa kama kiongozi katika kitengo hiko, kweli tumeweza kufanya upasuaji ambayo imeenda vizuri, mama ameweza kupata mtoto wake vizuri, na wote kwa muda huu wako wodini wakiendelea na huduma baada ya upasuaji.
Kituo hichi kimeanza kufanya kazi takriban miaka 5 iliyopita baada ya ujenzi. Tunashukuru sana serikali iliyopo madarakani kwa kuona mahitaji ya wananchi wa wilaya hii hasa tarafa ya Kaskazini na kujenga hichi kituo. Lakini katika kuunga mkono juhudi za rais wetu Mheshimiwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na maelekezo ya mara kwa mara ya viongozi wetu, tumefanikiwa kuanzisha huduma za upasuaji wa kina mama kwenye kituo hichi, na huduma hizi sasa hivi zitakuwa ni endelevu, na naamini baada ya huduma hizi kuanza kwenye kituo hichi itakuwa ni faraja kubwa sana kwa tarafa ya Kaskazini.
Kutokana na Mheshimiwa Rais kuona changamoto hii kwenye idara ya afya, ameweza kutuongezea watumishi kwa kada ya manesi na madaktari. Hiki ndicho kimetufanya leo kuweza kufanikisha zoezi zima la upasuaji.
Kituo cha afya ya Kirongwe kilikuwa kina changamoto ambazo kipindi cha nyuma zilipelekea huduma hizi kutoanza, lakini changamoto hizo tunashukuru serikali kutusikiliza kwa maana ya rasilimali watu, wameletwa madaktari wa kutosha pamoja na wahudumu wengine, lakini pia miundombinu kwa maana ya generators pamoja na miundombinu mingine kwa ajili ya huduma hii ya upasuaji.
Kituo hiki cha afya kimeanza kazi kuanzia tarehe 15 mwezi wa 10 2020, lakini leo tupo kwenye tarehe 18 mwezi wa pili 2025, tunaanza kuboresha huduma rasmi ambayo zile lengo la serikali kuwapa huduma zile za kina mama kwa ajili ya kujifungua na kufanya ule operation ndogo za uzazi. Na leo tumeanza hapa kwa mama wa kwanza ambaye amejifungua na amefanyiwa operesheni kwa amani na kwa utulivu na kwa salama kabisa, na kwa bahati njema kabisa tumepata mtoto wa kike. Hizi ni jitihada kubwa sana za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Wito wangu nawaomba wananchi wote wa kata hii ya Kirongwe na kata jirani ya Kanga, Ndagoni, Bareni, tuje sasa hivi kituo chetu tumeshafungua milango rasmi kwa ajili ya kina mama kufungua, lakini pia kwa wale ambao walikuwa wanapata kero kadhia kubwa ya kutoka kwenda kuweka makazi kule Kilindoni kwenye hospitali ya wilaya, serikali imeona sasa hivi kuboresha hizi huduma kuja hapa kwa kata hizi jirani kuja kufanya hii operation za kina mama.
Nashukuru kwa huduma zilizopatikana kupitia kwa mke wangu, alikuwa ni mjamzito, tatizo yake alikuwa na njia ya operation, wamefanikisha madokta kwa uzuri zaidi. Nashukuru kuwapa pongezi zao. Pia nashukuru vileji yetu, yani kijiji, kutuletea maendeleo kama ya hospitali. Mwanzo tulikuwa tunapata shida, awali hapo tulikuwa tunateseka kutegemea na wilayani, tulikuwa tunaenda kupata afya, huduma za afya kwa wakubwa, na pia tulikuwa tunavuka mpaka kule Muhimbili, lakini kwa sasa amani imeturejea. Tunamwomba Mungu aendelee viongozi wetu, awaendeleze vizuri viongozi wetu kutuletea huduma za karibu kama hizi.
Tunashukuru sana kwa kuletewa madokta. Tulikuwa tunapata shida ukatoa masika, watu wanapita kuzaa njiani, lakini tunamshukuru Mama Samia na tutazidi kumshukuru na azidi kumweka Mwenyezi Mungu.
Huduma hii itakuwa ni endelevu, na pia tunaomba sapoti kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iweze kutusapoti tuendelee kutoa huduma nzuri na ambayo itasaidia kuendelea kuiongezea nguvu kazi taifa letu. Afya ndio msingi wa kila kitu kwa ajili ya kuongeza uchumi wa taifa letu.